Kibongobongo pia tuko na magroup kadhaa ya watoto wa kike tupu pamoja na watoto wa kiume. Sasa hizi kuna group inaitwa Watu Fresh, wanafanya fresh nao kama ambavyo group lao linasema.
Mhm.
Nimemvuta mwane tu pale anaitwa Mr. Kesho. Mr. Kesho nataka tuambie yeye na shemeji yake, kwa maana bebe yake na Max Million wanaishi anaishi naye vipi? Ushikaji wao uko vipi?
Tunaishi vizuri, unajua hata barabara waga ina kona, milima na nini, kwao tunaishi vizuri. Hajawahi kunikosea shemeji yangu, sijawahi kumkosea, anatupenda, anampenda ndugu yangu, anapenda kazi yake pia ndugu yangu Maximilian akiwa studio anakuwa na yeye pia ni mtu mwenye amani, kwa maana yuko sehemu ya kazi. Kwa ni mtu mzuri tu, si mtu mbaya, na sisi pia tunampenda sana, tunamhitaji aendelee kuwepo kwenye maisha yetu.
Okay, fine. So hata kabla tujabonga chochote ambacho amekizungumza Mr. Kesho, tumcheki Tannah. Tannah yuko na Bab Mia kwenye group lao inaitwa Female Gang.
Yeah.
Ushemeji bado upo kwa sababu Bab Mia pia ana bibi yake na Tannah ana bibi yake. Tannah sa atuambie anaishi vipi na shemeji yake Bab Mia? Kuna ushikaji wote, kuna mazoea yote au hamna story kabisa na hataki mahusiano yote au ushikaji wote, hataki kabisa?
Mimi na shemeji yangu hatuna mazoea kabisa, naweza nikasema hatuna mazoea, na hata mazoea yakiwepo ni mazoea ya ushemeji, yaani hakuna mazoea ya kupita kiasi kwamba tumezoeana, kwa sababu tukizoeana mimi na yeye tutaongea nini? Hatuna stori za kupiga. Kwa nafikiri hivyo mahusiano yangu yanakuwa ni ya kawaida sana, kama ni salamu, kama ni kazi, inaishia hapo.
Okay, fine. Wewe ushemshemu upo?
Kwa nani?
Washikaji zako, una washikaji hapa karibu wala mjengoni sio hapo?
I don't have friends.
Haya, Masai.